Lakini vile vile kupitia Mwananchi Digital. Naomba nimkaribishe sasa Mama Zuhura Muro, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Lindam Group. Yeye tunamwomba aongelee upande wa kazi, na kikubwa zaidi tunaomba atuongelee masuala ya uzalishaji ambapo unafanya kazi nje ya ofisi.
Asante Blandina, na napenda pia nishukuru sana wazungumzaji waliotangulia. Nimejifunza mambo mengi sana, na pia ningependa nijikite katika mada ambayo umeniomba niifanyie kazi. Tumezungumza sana kuhusu taharuki ya mwanzo iliyotokea wakati tumeambiwa huu ugonjwa uko na sisi, lakini pia katika kuangalia waajiri, changamoto kubwa ambayo ilipata waajiri wengi ilikuwa ni kuweza kuendelea kufanya uzalishaji wa bidhaa pamoja na huduma mbalimbali, wakati huo huo wakiwa wanatakiwa waangalie usalama wa wafanyakazi wao pamoja na wateja wanaokuja kununua bidhaa mbalimbali. Lakini pia ukiangalia upande mwingine, wale waajiriwa sasa, ugonjwa huu ulivyoingia ni kwamba tayari ulitishia kugusa kiini cha maisha yao, athari kubwa katika kipato, athari ya kiafya, athari kwa familia zao. Kwa hivyo kulitokea kidogo wasiwasi ambao ni mkubwa, ambao naweza nikathibitisha kwamba bado huo wasiwasi uko kwenye jamii yetu na tutaendelea kuishi nayo. Lakini wingu kubwa linatokea pale wakati unavyosikia kwamba kuna kifo kimetokea, na napenda nitoe pole kwa Watanzania wenzangu ambao wamepoteza ndugu zao, na naomba Mungu atunusuru vifo visiendelee. Sasa tukija kwa upande wa kazi ambao tunasema ni uhai, tunaweza tukasema kwamba waajiri wengi wako katika level mbalimbali. Kuna makampuni ambayo ni makubwa, yana uwezo wa kuwa na teknolojia, yana uwezo pia ya kuwa na mambo mengi ambayo wanaweza wakafanya. Na kuna pia mashirika ambayo ni madogo, kuna wafanyabiashara wadogo. Kwa hivyo utakuta katika matayarisho ili kuweza kuendelea na shughuli za uzalishaji, kuwalinda wafanyakazi, kuna tofauti. Makampuni makubwa mengi kwanza yalianza matayarisho kuanzia Disemba, wengine walianza kuanzia Disemba wakati WHO walivyokuwa wametangaza ugonjwa huu. Wengine walianza Januari. Na utakuta kwamba kuna makampuni ambayo kimsingi sekta yao inatakiwa iwe na kitu kinachoitwa mpango wa kuendeleza kazi ikiwa kama kuna janga. Kwa Kiingereza tunauita business continuity plan. Utakuta kwamba makampuni kama ya mabenki yanatakiwa kisheria kuwa na kitu kama hicho. Kwa hivyo tayari walikuwa wameshakuwa na mipango ambayo ingewezesha kazi kufanyika. Na makampuni haya hayo makubwa yalikuwa tayari yana teknolojia ambayo ni nzuri ya kuweza kuendelea kufanya kazi katika mazingira mbadala, na wengi wao walikuwa hawajaweza kutumia hiyo teknolojia kwa kiwango cha juu. Kwa hivyo utakuta wengi walianza kwa kutafuta wataalam kuangalia kwanza athari ambazo zitatokea, na wakawa wametengeneza mpango wa kuweza kusimamisha zile biashara zao na kuweza kuhudumia wateja pamoja na wafanyakazi. Na kuna kampuni ambazo zilikwenda ndani sana kuangalia ni namna gani endapo ikitokea hiki tutafanya nini na kuendelea. Lakini kampuni ndogo ambazo hazina uwezo wa teknolojia kubwa zenyewe pia zikawa zimeathirika zaidi. Sasa kampuni hizi kubwa kama nilivyoelezea, walifanya mipango mingi sana, Mipango ya kuangalia sasa ni namna gani tutatoa vifaa kinga, lakini pia kupunguza msongamano sehemu za kazi. Makampuni ambayo yalikuwa yamepangia wafanyakazi wao, kuna ambao waliombwa waende likizo walizokuwa wamelimbikiza, kuna ambao waliombwa wafanyie kazi kutokea nyumbani, na kuna ambao waliombwa waje kazini kwa mtindo wa kupokezana ili kupunguza msongamano katika zile kazi. Lakini sasa unakuta kwamba pia wale makampuni yenye wateja wengi wanaokuja labda kupata huduma, makampuni makubwa pia yaliweza kufanya vizuri zaidi kwa kuwasukuma wateja wao waende kwenye mitandao zaidi. Kwa mfano ukiangalia benki, ukiangalia makampuni mengine ya huduma, waliweza kuwasukuma wateja kwenye benki, kwenye mitandao. Pia walifanya mpango, ukiona katika sehemu nyingi sasa hivi wamechora kwenye sakafu kuhusu umbali waweze kusimama na biashara bado inaendelea. Ila sasa kuna makampuni ambayo aina ya kazi wanazozifanya lazima wafanyakazi waweze kuwa katika site, na hizi ni kampuni ambazo zimepata changamoto kubwa sana. Ukiangalia kwa mfano viwanda ambao kuna mitambo inayotakiwa iendeshwe, kuna bandarini, unakuta karibu 90% ya wale wafanyakazi lazima wawe kwenye mahali pa kazi. Kwa hivyo nao wamechukua hatua mbalimbali ambazo zinasaidia kupunguza maambukizi kama walivyozungumza wenzangu. Na unaweza ukakuta kwamba kuna makampuni yaliyofikiria mbali zaidi yakasema, kwa mfano kama maambukizi yakiongezeka tutafanya nini ili kuhakikisha kwamba uzalishaji unaendelea. Kuna makampuni yamefikiria hata kuanzisha mabweni sehemu ya kazi, ili kwa mfano kama ikiwa hali ingekuwa mbaya, kuwepo na wafanyakazi wale muhimu ambao watakaa kwenye mabweni, hawataingiliana na watu na familia zao zitakuwa zinapata huduma wakati wao wakiwa katika mabweni. Na hii yote ni katika mkakati wa kuhudumia Watanzania kwamba kazi isisimame kwa sababu ugonjwa upo na utaendelea kuwa na sisi. Kwa hivyo kuna mipango mingi sana ambayo imefanyika katika makampuni kuhakikisha kwamba kazi zinaendelea. Lakini tukiangalia wakati huu ugonjwa umeingia,
Naomba unaendelea kuongea, basi umeongelea sana makampuni makubwa. Sasa nikifikiria Watanzania wangapi tunafanya kazi kwenye makampuni makubwa, nafikiri kama ungetupa pia mfano mmoja labda kwenye makampuni ambayo labda size ya kati au madogo kidogo, alafu baadaye tuwasikilize pia wenzetu kutoka kwenye makampuni makubwa wanatuambia nini, kwa sababu tuna wazungumzaji wawili wanatoka kwenye makampuni makubwa. Kwa hiyo mama, kama utaweza
ya makampuni
ya kati au madogo kidogo, wao kama kuna hatua ambazo unaona zinafaa kujifunza ambazo ni nzuri kama tulizoziona kwenye makampuni makubwa, naomba nichukue pointi kama mbili alafu niweze kuendelea na mada. Asante sana.
Katika nilivyoelezea kuna tofauti makampuni madogo na sekta isiyokuwa rasmi.
Sawa sawa.
Huu ugonjwa ulivyoingia, mimi nilifurahishwa sana kuona hata mtu mwenye kibanda kidogo ameweka vifaa kinga. Lakini pia haya makampuni madogo hayana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya haya ambayo makampuni makubwa yamefanya. Kwa hivyo unakuta kwamba yameathirika zaidi, na unakuta kwamba wana teknolojia yao sio kubwa kiasi ambacho wanaweza wakaitumia. Kwa mfano, ukienda kwenye sekta isiyokuwa rasmi, labda katika uchuuzi wa samaki au shughuli nyingine, utakuta bado ule umbali ambao wataalamu wanautaka tuupate hatuwezi kuupata. Lakini pia aina ya kazi hizo haziwezi zikaenda kwenye teknolojia. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana katika hayo makampuni. Tukizungumzia katika athari, haya ndio makundi ya makampuni ambayo yataathirika sana. Lakini kwa Watanzania muhimu kufahamu ni kwamba sekta ya kazi inategemeana.
Pakiathirika upande mmoja, ina apply kwenye ile mnyororo wa thamani. Kwa hivyo mnyororo wa thamani ukiathirika, ina maana Tanzania nzima imeathirika. Kwa hivyo kuna umuhimu makampuni makubwa kuweza kuangalia ni namna gani itashirikiana na haya makampuni madogo ili mnyororo wa thamani usiweze ukaathirika sana.